Na umati. Sio kila anayefuatwa yuko kwenye njia sahihi. Wakati mwingine kusimama peke yako na Yesu ni ushindi mkubwa kuliko kukubalika na dunia. Hey! Nilipofika mjini nikatafuta marafiki, walinitabasamia, wakaniita ndugu, wakasema
Ukitaka kukubalika,
lazima uishi kama sisi. Nikaanza kuficha imani yangu, nikiogopa kuchekwa na watu.
Kukubalika na watu si sawa na kukubalika na Mungu.
Afadhali nisimame na Yesu kuliko
nifanane na umati.
Watania leo, lakini kesho itapita. Kristo habadiliki milele, nitachagua njia yake daima. Marafiki wakasema niache maombi, wakasema ni maisha ya zamani. Walicheka niliposema
Mungu kwanza.
Wakaniita mwenye kujifanya mtakatifu. Moyo wangu ukatetemeka, lakini sauti yako ikanitia nguvu. Usibadili ukweli ili upate makofi ya dunia. Afadhali nisimame na Yesu kuliko
nifanane na umati.
Siku moja nikafuata ushauri wao, nikapoteza amani niliyokuwa nayo. Tabasamu likawa la kujifanya, furaha ikageuka majuto. Nikajua nilikuwa mbali nawe, nikakuita kwa machozi.
Shinikizo la marafiki linaweza kukupeleka mbali
na kusudi la Mungu. Uliponipokea sikusikia hukumu, nilisikia sauti ya upendo. Ukasema,
rudi mwanangu,
mimi bado ninakusubiri. Nikainuka tena kwa neema, nikaanza safari mpya. Neema ya Mungu ni kubwa
kuliko makosa yetu.
Afadhali
nisimame na Yesu nifanane na umati.
Nilipoamua kukufuata, wengine waliniacha, lakini nikapata familia mpya ya wale wanaokupenda kweli. Nikagundua sihitaji wengi, ninahitaji uwepo wako. Marafiki wa kweli hukusogeza karibu na Mungu. Leo wakinialika njia
ya uharibifu,
najibu kwa amani moyoni, sihitaji kuthibitisha chochote, kwa sababu utambulisho wangu uko kwako. Nimejifunza kusema bila kuogopa kubaki peke yangu.
hapana
Nguvu ya kusema huanza kwa kumwamini Kristo.
hapana
Afadhali
nisimame na Yesu,
Oh, oh, oh.
nifanane na umati.
Kuna vijana wengi wanahangaika kwa sababu wanaishi kuwafurahisha watu, lakini moyo haupati pumziko mpaka umrudie Muumba wake. Yesu ndiye rafiki wa kweli asiyekuacha kamwe.
Anayemfuata Kristo kamwe
hasafiri peke yake.
Anayemfuata Kristo kamwe
hasafiri peke yake. Sasa nimesimama bila aibu, nikilitangaza jina lako. Nikichekwa sitarudi nyuma, nikikataliwa sitakata tamaa, kwa maana thawabu yangu haipo mikononi mwa watu. Uaminifu kwa Mungu ni bora
kuliko sifa za dunia.
Uwe, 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 uwe. Hey, hey. Nikimaliza safari ya duniani, nilivyokusimamia, nilivyokuchagua
sitajuta nitafurahia kuliko kufuata umati uliopotea.
Maana wewe ndiye uzima wangu na milele nitakuwa upande wako. Afadhali usimame na Yesu peke yako kuliko kote na umati.
Kwa